Hapa na ndugu zangu waandishi wa habari. Lugano, hata lako sio pia ameijibu. Umemlenga Ali. Sawa. Ali, walau kwa uchache kidogo. Alvin tu.
Utanikumbusha? Utanikumbusha swali lako?
Swali lilikuwa limelenga haswa, inaonekana ulikuwa upande wa ule mwingine wa Yanga.
Ndio.
Wazi. Na sasa ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unaona wivu.
Yeah.
Saidia huo wivu ni wivu wa kitu gani? Lakini pia upande wa Simba wataamini vipi kwa maana mashabiki kwamba kweli umeenda mazima upande wa Simba?
Yeah.
Au ndo kama vile
wengine wanavyofanyaga eh. Hizo utopo. Okay, nisikilize basi kaka. Haina haja ya kumwaminisha kila mtu. Unajua mapenzi huwa yanaanzia moyoni, that's why nili request kadi ya Simba. Mimi sijawahi kuona kadi ya timu ya sijawahi kuona kadi ya timu ya Utopolo. Sawa? Sawa. Lakini leo kama mlivyoona nimekabidhiwa moja kwa moja. Alafu mimi ni mfanyabiashara. Lakini mfanyabiashara huwezi zungumza vitu kama hivi ninavyozungumza sasa hivi proudly kabisa kwamba najivunia kuwa na kadi ya Simba. Sijui unanielewa kakangu. Lakini katika swala lingine ulioniuliza la mwanzo, kuna maswali mawili umeniuliza hapo. Wivu wa namna gani? Yeah, thank you. Tunaona hakuna mtu asiyejua kwamba shabiki wa timu fulani lazima awe na wivu na Simba. Hiyo iko wazi. Kwanza kabisa, timu inatakiwa ina mikakati, iwe na ulinzi, iwe na ushambuliaji. Timu inatakiwa ina burudani, iwe na mapenzi, iwe na mafans. Sijui naeleweka? Kwa kila upande ninaogeuka kiukweli mimi nawakuta Simba. Hata nikija uwanjani mimi nawakuta Simba. Hata ukija kitaifa basi nawakuta Simba. Hadi kimataifa basi nawakuta Simba. So vitu kama hivyo vinanivutia. Kwa sina sababu na wala huna sababu ya kunishuku wala kuniuliza maswali mengi. Usije ukafanya watu wengine wakawa wanaona tabu kuingia Simba wakati ni rahisi sana, wakijiangalia tu wanaweza wakajikuta wako na wana Simba around. So mimi niko hapa na kitu ambacho naweza kusema Simba, mtanishukuru. Mtanikumbuka hata kama nimekufa.
Mungu akuweke milele.
Amin, amin. Kwa kitu nilichokifanya, CEO alikuja akasikiza mziki. Kwa bahati nzuri nikamjua ni mtu wa mziki. Nilitumia ustadi kuitengeneza nyimbo. Maana yangu ni kwamba iwe anthem ya Simba milele. Na ukiangalia ina kila sifa ya kuwa anthem ya Simba. Nyimbo inatoka leo. Na sasa hivi watu wanaweza wakaingia online wakaiangalia nyimbo, tayari imeshatoka on YouTube. On digital platforms itatoka siku zijazo, lakini YouTube tayari nyimbo watu wanaweza wakaisikiliza. Na ukisikiliza utajua kama mimi ni loyal from now on. Thank you so much.
Mataifa mnyama. Unaijua Simba? Wa kimataifa mnyama. Nasema mnaijua Simba? Wa kimataifa mnyama. Meenjoy eh? Mefurahi sana eh? Kuna deni mnatudai? Mmeenjoy mjaenjoy? Ah. Mmefurahi sana. Basi ndugu waandishi wa habari, niwapongeze, tuwashukuru pia kwa kuitikia mwitikio wetu. Ndugu wageni waalikwa, tuwashukuru kwa kuitikia mwitikio wetu. Saizi usiku tunafahamu na mambo mengi, lakini mmeweza kufika hapa. Ndugu yangu Mwijaku, Simba wa kulia, Simba wa kuumwa, tunakushukuru.
Mwijaku.
Kidogo natoa nitoe neno.
Inabidi ni kabidhi kibegi aondoke nacho.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sawa, wakati sio kwanza mkabidhi kibegi. Mkabidhi vizuri tupate picha nzuri.
Historia inaandikwa.
Nataka nikuite tu, nataka nikuite. Nataka nikuite. Mwijaku. Mwijaku. Kaa pale nataka nikuite.
Aidani, chukua kibegi.
Kishike bwana, King, kishike wakione vizuri.
Inua juu, inua juu.
Inua juu, juu, juu. Mmeenjoy eh? Usiku, ndugu wageni waalikwa, habarini za usiku, meza kuu, habarini za usiku, ndugu waandishi wa habari ambao wamepata nafasi kujiunga na sisi, ambao wamepata nafasi kujitokeza usiku huu. Tuko vizuri hapo eh? Okay, habarini za usiku, meza kuu. Karibuni sana, habarini za usiku, ndugu wageni waalikwa, habarini za usiku, waandishi wa habari. Karibuni kwenye event yetu fupi ambayo imeandaliwa leo hii hapa kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5, Serena Hoteli. Hatuna jambo refu sana, ila ni jambo fupi ambalo wiki hii litakwenda kushtua, wiki hii litakwenda kushangazwa kulingana na kile ambacho mtaenda kukiona hapa muda mfupi ndani ya event yetu hii ya leo. Kama ambavyo nimewambia hapo awali, imekuwa ni wiki ya unyama mwingi kama ambavyo mmekuwa mkiona viongozi wetu, CEO, meneja wa habari wa klabu yetu, lakini pia hata kwenye mitandao yetu ya kijamii imekuwa ikizungumzwa sana, wiki ya unyama mwingi, wiki ya unyama mwingi. Nadhani naona huo unyama ambao unaendelea huko. Lakini pia miongoni mwa kitu ambacho pengine kimechukua taswira hii ya michezo ni kibegi. Kibegi kimezungumzwa sana pengine kuliko kitu chochote. Kibegi, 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 kibegi kimezungumzwa sana. Na kibegi hicho namba 1 juzi nadhani mlikiona kilipoishia, nini kimefanyika. Lakini leo hii tuna kibegi namba 3 kama hicho ambacho mnakiona hapa kwenye meza kuu, lakini pia mmepata nafasi ya kukiona kwenye mitandao yetu ya kijamii na vikizungumzwa pia na viongozi wetu. CEO amekizungumzia, meneja wa klabu yetu Ahmed Ali pia naye amekizungumzia. Kila mtu nadhani anataka kufahamu hicho kibegi kina nini ndani, kimehifadhiwa nini au kuna kitu gani ndani. Maswali yamekuwa mengi, comment zimekuwa nyingi, kila mtu anauliza, anatamani kufahamu hicho kibegi kina nini ndani. Lakini pia kuna watu wanataka kufahamu hicho kibegi kinaleta nini au kitaleta nini. Hicho kibegi pati 3. Kama ambavyo tumewambia, hii ni wiki ya unyama mwingi. Simba hatuna jambo dogo, ni mambo makubwa makubwa tangu tumeanza hii wiki, mambo makubwa makubwa tu yanafanyika. Balaa tulilofanya jana pale Buza limeonekana, kila mtu kaliona. Nadhani hiki ambacho tunaenda kukifanya sasa hivi litakuwa jambo lingine kubwa. Mimi sitazungumza vitu vingi sana. Nadhani tuone sasa sio kibegi kitakuwa kimeleta nini au ndani yake kina nini. Ukikiona hicho kimenyamazisha makelele yote, kimenyamazisha. Sasa kuna hicho namba 3 kinakwenda kuweka alama nyingine kubwa, kinakwenda kuweka jambo lingine kubwa, kama ambavyo Simba tumekuwa na mambo makubwa makubwa. Yaani si mambo yetu ni makubwa makubwa. Nisiwe mchoyo fadhila mbele yenu kutoka hapa mwanzo, CEO wa klabu kubwa Afrika, nadhani hakuna ambaye mfahamu Mr. Imani, lakini pale ambaye anamfuatia labda anaweza kaa amuelewe vizuri. Mmeiona hii jezi yangu? Hebu iangalie vizuri. Mmeiona hii t-shirt ambayo amevaa CEO hapa mbele? Mmeiona ile jezi ambayo imevaliwa pale ile ya blue? Mmeiona ile kofia ambayo imevaliwa pale? Yule ndio Sunderland. Yule ndio mtu ambaye ameshinda udhabuni wa kutengeneza na kuuza vifaa kwa klabu yetu. Nadhani tumeona jezi kali, vifaa vikali, haina haja kumzungumzia zaidi. Lakini pia kama nilivyosema, event itakuwa fupi.
Nadhani sasa tumlete yule ambaye ameandaliwa kwenye kibegi namba 3. Nisikilizike vizuri. Nadhani tumlete yule ambaye ameandaliwa kwenye kibegi part 3. Sitazungumza sana, naomba wote tutege macho, kamera, masikio, wale mliokuwa nyumbani, mliokuwa hapa Serena, naomba tukae tayari kuangalia. DJ kaa mkao wa kula. DJ kaa mkao wa kula. Nyinyi mliokuwa nyumbani, nyinyi mliokuwa hapa Serena kwenye hoteli hii yenye hadhi ya nyota 5, na msisahau mnaporipoti, mnapoandika mseme tumetoka kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5, Serena Hoteli. Karibu yule ambaye ameandaliwa kwenye kibegi part 3. Karibu sana. Maswali yamekuwa mengi, watu wana shauku kujua. Mtajua tu leo, wala msipate shida. Sisi watu wa mambo makubwa makubwa, na hili jambo kubwa linaenda kufanyika hapa. Jambo lingine kubwa kwenye klabu kubwa linaenda kufanyika hapa. Nyinyi mliokuwa nyumbani, mnaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mitandao yetu ya Simba Sports Club, kuanzia pale Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube, mtafahamu tu vitu vikubwa vikubwa. Sisi ni watu wa mambo makubwa makubwa. Haiwezekani klabu ikawa inacheza Super League afu mambo yake akawa madogo madogo. Klabu inayocheza Super League mambo yake lazima yawe makubwa makubwa. Haiwezekani klabu ambayo inaanzia kwenye hatua ya pili ligi ya mabingwa Afrika ikafanana na klabu ambazo hazianzii kwenye hatua hiyo. Klabu ambayo namba 7 kwa ubora Afrika haiwezi kufanana na klabu nyingine. Kwa mambo yetu sisi yamekuwa makubwa makubwa kwenye nyakati zote. Nadhani tutaliona hilo jambo kubwa ambalo limeletwa na Kibegi Part 3 kwenye wiki hii ya unyama. Kitakuja tu, msio na mashaka. Kitakuja tu. Mbona mnaanza agi, mbona unamuuliza? Unataka kufahamu eh? Utafahamu tu. Sunderland unamuuliza CEO. Sunderland. Sunderland unamuuliza CEO. CEO anakuuliza Kibegi Part 3 kina nini? Ataona tu, ataona tu. Utaona tu Kibegi Part 3 kina nini. Dokta, unataka kufahamu Kibegi Part 3 kina nini? Utaona ni mambo makubwa makubwa tu. Sisi ni watu wa vitu vikubwa vikubwa, na hili jambo litakuwa kubwa kama ambavyo amekuwa majambo mengine makubwa. Sio? Sunderland anakuuliza kuna jambo gani kuna part 3? Ah, usimwambie bwana. Hii sisi ni watu makubwa makubwa, mambo yetu makubwa makubwa.
Mojawapo ya teaser kufanya tuendelee kusubiri kibegi ndio hii kimojawapo.
Ataliwa. Ehe. Ehe. Okay. Exclusive nyingine hapa hapa. Mojawapo ya teaser kwa wale ambao wana shauku kutaka kufahamu hiko Kibegi Part 3 kina nini kwenye wiki hii ya unyama mwingi, ni hiki ambacho mnaendelea kusubiri hapa. Ni hiki ambacho mnatamani kukiona hapa. Ni hiki ambacho mnatamani kukijua hapa. Ni nini? Hiko Kibegi Part 3 kimewekwa nini? Kimeandaliwa nini? Ndani yake kuna nini? Ni vitu gani ambavyo vimewekwa kwenye hiko Kibegi Part 3? Ni vitu vikubwa vikubwa, ni mwendo wa mambo makubwa makubwa. Hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa kuweka. Nadhani tutaliona hilo jambo kubwa ambalo tuna. Justini, unataka kufahamu Kibegi Part 3 kina nini? Ndio msogea. Si ni watu wa mambo makubwa makubwa tu. Si ni vitu vyetu vikubwa vikubwa tu. Hatuna muda wa kupoteza. Wewe Nasibu Mkomo ukawaambie, si ndo watu wa mambo makubwa makubwa. Ukawaambie. Sasa DJ, kwa utaratibu kabisa, naomba tutege macho, tutege masikio, vichwa, kamera zetu, tuone Kibegi Part 3 kwenye wiki ya unyama mwingi kinatuletea nini. Na hii yote inafanyika ni kuelekea kwenye kilele cha wiki hii ya Simba, Simba Day. Karibu aliyekuwa ndani, karibu Kibegi Part 3, umetuletea kitu gani? Karibu sana.
Makofi kwa mfalme.
Makofi, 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 makofi jamani, makofi, makofi, makofi. Makofi. Furahi eh?
Mpe mic, mpe mic.
Mike kwa.
Oyo! Anayo. Tupe
Kiba, usikae, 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 usikae.
Unaruhusiwa kuja mbele, unaruhusiwa hapa, unaruhusiwa.
Nani? Oyo!
Kula chuma hicho.
Asante sana DJ, naomba meza kuu msikae wala kwa kidogo. Naomba meza kuu msikae. King Kiba.
Yes, boss.
King Kiba.
Now.
King unajua ni mfalme. Hebu nitajie mfalme wa msitu ni nani? Nitajie mfalme wa msitu ni nani?
Mnyama.
Rudia tena huku kamera hizi hapa Kiba.
Mnyama.
Mfalme wa msitu. Na hapa ni unyama. Na hii Kiba ni wiki ya unyama. Kwanza karibu kwenye klabu kubwa Afrika, Simba Sports Club.
Asante.
Karibu sana. Unaweza ukazungumza walau kwa uchache, umejisikiaje kuwepo leo hii, kuwepo kwenye klabu kubwa Afrika?
Kuna TV hapo.
Hapo hapo nampata. Hapo hapo mja. Hapo hapo.
Amesema ipate, amesema ipate.
Mike hapa. Karibu hapa King Kiba. Sisi ni watu wa mambo makubwa makubwa. Shawaambie. Karibu sana King Kiba.
Mambo vipi? Kwa kweli najisikia vizuri sana na sikuwahi kutegemea hii moment itakuja kuwa, lakini unajua amsha amsha, mapenzi, kila ninayemgeukia, hata mimi mwenyewe unajua navutwa vutwa, nikaona hapa haiwezekani, wacha tu niende unyamani. Kiukweli najisikia vizuri sana. The feeling is amazing na you guys mna enjoy sana kwa kweli. Nimegundua wana Simba wana raha sana. Yaani hilo liko wazi. Kwa ile raha yenu natamani niisikie. That's why nimeona ni join na nyinyi. Thank you so much.
Umefurahi?
Nimefurahishwa sana.
Umefurahi?
Mpe kadi yake, mpe kadi yake hapo.
Umefurahi? Sasa King Kiba, karibu pale kwanza.
Okay.
Mmefurahi?